Leo tumewakutanisha wastaafu wa polisi. Hao walikuwa ni maofisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali kutoka jeshi la polisi ambao wamestaafu. Kwa hiyo nimeona ni vema niwakutanishe, tukutane nao ili kuweza kujadili masuala mbalimbali. Lakini lengo kubwa kwanza ni kuwa na ushirikiano, amini kuwashukuru kwa ushirikiano ambao wameuonesha, wameutoa kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo ilikuwa ni shukrani kuwashukuru. Lakini sambamba na hilo kuwaomba au kuwataka kuwaomba kwamba wawe na ushirikiano huo uwe endelevu, ili mkoa wetu wa Dodoma uendelee kuwa salama, kuhakikisha kwamba raia, usalama wa raia na mali zao unaendelea kuimarishwa. Mbali na hayo, nimeona kwamba tukikutana na hawa wastaafu ni kitu cha thamani sana, kwamba tunawatambua, tunawathamini kwa kuwa wamefanya kazi kubwa katika jeshi la polisi, wamejitoa kuhakikisha kwamba ulinzi wa raia na mali zao unakuwa salama, na ndio jukumu la jeshi la polisi. Kwa hiyo tukiwathamini, tukiwatambua, inawapa moyo mkubwa zaidi, kwa kuwa hata sisi mimi mwenyewe ni mstaafu mtarajiwa. Kila mtu mtumishi wa serikali au afisa wote wa jeshi la polisi au askari yote, yeye ni mstaafu mtarajiwa. Lakini hii itakuwa ni mwendelezo wa polisi jamii na ulinzi shirikishi, sababu tumewaomba kwamba mbali ya mambo mengine, tumesikiza changamoto zao nyingi na kuangalia namna gani ya kuweza kuzitatua. Lakini kikubwa tumewaomba na wao wako tayari kushirikiana na sisi katika utoaji wa elimu ya ulinzi shirikishi, polisi jamii na ulinzi shirikishi, kwa maana kwenye kata tuna wakaguzi wa kata. Kwa hiyo nao kwa sababu wanauelewa wa masuala mazima ya ulinzi shirikishi, kwa hiyo tutawatumia kuweza kutoa elimu. Tukitumia ujuzi na uzoefu tutaimarisha utendaji, tutazidi kuimarisha utendaji wa jeshi la polisi, kwa sababu wao wako kule mtaani, wanajua kinachoendelea, wanaishi na jamii. Kwa hiyo tukasema ni vema tuchukue fursa hii kuweza kuwatumia, tusiwache hivi hivi. Lakini bila kusahau tumewataka wastaafu, tumewapa elimu ya ujasiriamali, sababu tuna chama chetu cha ushirika, kwa hiyo tuna wataalamu wetu wa ushirika, tumewafundisha namna bora ya kuweza kuishi katika mazingira ya kustaafu, kwamba wanapostaafu namna gani waweze kuishi. Kwa hiyo hiyo ni imesaidia sana kuwajenga, kuwaimarisha ili waweze kuongeza maisha zaidi muda wa kuishi, kwamba kustaafu sio kufa, kustaafu bado ni kuendelea na maisha. Kwa hiyo tumewapa hiyo elimu ya kustaafu kwamba nini wanatakiwa waishi pindi wanapostaafu. Wasikate tamaa, wajisikie bado wako huru, bado wana maisha mazuri. Kwa hiyo kwa hiyo tunaongezea maisha yao. Wito wangu ni kwamba wakumbuke walipotoka, kwamba wanapokuwa ndani ya kazi mambo mengi wameyapata, mazuri mengi wameyapata. Kwa hiyo changamoto ambazo zinatokea katika kazi ni sehemu tu ya maisha, kwa sababu hakuna sehemu ambapo hakuna changamoto. Kwa hiyo lazima wajivunie kitu ambacho kimewakuza, kimewalea mpaka wamefikia kustaafu. Kwa hiyo lazima washukuru serikali, washukuru jeshi la polisi, lakini na viongozi ikiwemo mkuu wetu wa jeshi la polisi, sababu ndio kiongozi wetu mkubwa, afande wetu anayetuongoza. Kwa hiyo lazima wawe na moyo wa shukrani, washukuru ambacho wamekipata.
Kwa majina mimi naitwa mstaafu wa Jeshi la Polisi Staff Sergeant Antonia Joseph Mzenga. Namshukuru sana RPC wa Dodoma Afande Katabazi kwa maono ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia na kutuita leo hapa kwenye kikao kama wastaafu wote wa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kufahamiana na kushirikishana mambo mbalimbali yakiwepo ya kijamii.
Kwa maana sisi baada ya kustaafu ni wastaafu tu ndani ya jeshi la polisi, lakini bado pia ni askari. Pia tunashiriki sana katika shughuli za ulinzi, yani kama ni polisi, mambo ya polisi jamii.
Naitwa Sergeant mstaafu wa polisi Selemani Msuta, niko hapa Dodoma. Nimestaafu tangu mwaka 2019. Leo hii tarehe 28 mwezi wa pili 2025 tumealikwa kwenye kikao na Kamanda RPC Katabazi kwa lengo la kujenga famili ya kipolisi baina ya wastaafu na wale ambao wako kazini. Kazi kubwa tunayoifanya ni kufahamiana, kukumbushana misingi ambayo ya mshikamano. RPC Katabazi ametumia jukwaa lake la kazi ili kutuona sisi ambao tumestaafu kwamba ni ndugu zake, na sasa tuna wajibu wa kusaidia katika jamii kudumisha amani, ulinzi na mshikamano ambao jamii inahitaji huko mitaani.